Atahukumiwa kwa kutoliheshimu taifa lile, pia na bendera yake. Vivyo hivyo atahukumiwa mtu ajifanyaye mjanja kwa kusema siku ni siku, ya saba siyo bora sana. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu wake. Kwa nini nijifanye mjanja nikisema siku ni siku?
Ndugu msomaji, mtazamaji, nakukaribisha tena katika kipindi hiki chetu cha Tusome Biblia ili tuweze kuendelea katika fundisho letu hili la Tusome tukichambua Biblia. Na wakaribisheni nyote popote mlipo. Na kabla hatujaanza, ninaomba ili tuweze kuomba. Baba Mtakatifu, tunapoanza kipindi hiki, tunaomba Roho Mtakatifu aweze kutuongoza kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Siku ya leo katika kipindi yetu ya Tusome Biblia, tunataka tuangalie leo nguvu ya neno. Nguvu ya neno la Mungu. Nguvu ya neno la Mungu. Tumekuwa tukiangalia kwamba Biblia ni neno la Mungu. Ni kitabu cha Mungu. Na leo nataka tuangalie juu ya nguvu ya neno. Kwa hiyo nawasalimia nyinyi popote mlipo, watazamaji, wengine mmenipigia simu na wasalimia. Na sasa hebu tuangalie sasa mada yetu ya siku ya leo, nguvu ya neno la Mungu. Utangulizi, Yeremia 23 fungu la 29. Nasema hivi: Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Nasema kwamba je, neno langu si kama nyundo? Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni kama nyundo. Kwa hivyo hebu tuangalie hatua saba juu ya nguvu ya neno la Mungu. Hatua ya kwanza, neno la Bwana ni hakika na linaumba. Neno la Bwana likizungumza ni neno ambayo lina hakika. Si neno ambayo tunaweza kuwa na wasiwasi kwamba litatimia. Si neno ambayo tunaweza kuwa na wasiwasi kwamba litafanya kitu. Neno la Mungu lakizungumza neno litafanyika hivyo hivyo vile alivyosema. Kitabu cha Zaburi 93 fungu la 5. Zaburi 93 fungu la 5 nasema hivi: shuhuda zako ni amini sana, utakatifu ndio uifaao nyumba yako, ee Bwana, milele na milele. Shuhuda za Bwana au neno la Bwana ni amini sana, si amini tu, lina uhakika kabisa. Mungu akizungumza, neno lililoandikwa katika Biblia ni neno ambalo ni amini sana, si amini tu, ya neno lake. Kiingereza ni kwamba it is sure, it's very sure. Si kitu ambayo hauna uhakika, lina uhakika kabisa. Kwa hivyo ndugu yangu, unaposikia neno la Mungu ujue kwamba ni la kweli, likisemwa litatimia, likisemwa ni neno ambalo nina ukweli, ambalo linatoka kwa Mungu mwenyewe. Ukisoma Yohana mlango wa kwanza fungu la kwanza hadi 3. Yohana mlango wa kwanza fungu la kwanza hadi 3 nasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hebu angalia neno hili lilikuwa kwa Mungu, lilikuwa Mungu. Fungu la pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Na fungu la tatu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Unasikia kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, na akasema kwamba naye neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo kumbe ndipo unasikia kwamba neno ni Yesu Kristo. Yesu Kristo anaitwa neno. Yesu Kristo alikuwa kwa Mungu. Yesu Kristo yeye mwenyewe ndiyo neno. Maana akinena kitu kinafanyika. Chenye kinakaa kwa mwanadamu ni neno. Kwa hivyo neno la Mungu ndiyo akasema kwamba naye neno alikuwa kwa Mungu. Alikuwa fungu la 3 vyote vilifanyika kwa hiyo, wala pasipo yeye vitu vyote vilifanyika kwa neno. Maana Mungu alisema, ikakuwa hivyo tu. Mungu akisema kitu kwamba na hiyo kitu fulani kitafanyika. Ukisoma Zaburi 33 fungu la 6 linasema hivi. Zaburi 33 fungu la 6 linasema hivi hadi 9. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote. Kwa pumzi ya kinywa chake. Fungu la 7. Ukusanya maji ya bahari chungu chungu. Hiyo neno inakusanya bahari. Uviweka vilindi katika ghala. Fungu la 8. Nchi yote na imuogope Bwana, wote wakao duniani na wamche. Fungu la 9. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Kwa hivyo vitu vyote vilifanyika kwa neno. Yeye alisema ikawa. Alisema iwe nchi, nchi ikawa. Akasema iwe bahari, ikawa. Akasema maji ikusanyike iende pale pengine, nchi kavu iende sehemu nyingine, ikawa. Hakutengeneza mkono yake. Kwa hivyo neno lina nguvu. Leo lengo letu siku ya leo, nataka uelewe kwamba neno lina nguvu. Siku yoyote utakapokubali kusilisikia neno kila siku, lina nguvu. Ili neno ambayo tunazungumzia, ambayo tusome Biblia, lina nguvu la kufanya mambo ya ajabu. Hatua ya pili. Hatua ya pili. Neno la Bwana linaponya. Neno la Bwana linaponya. Lina nguvu ya kuponya wewe. Lina nguvu ya kuondoa magonjwa. Kwa hivyo kama umekuwa mgonjwa kwa miaka nyingi, na usikilize ili neno na ukubali tamko la Yesu mwenyewe ambaye anatatamua kitu kwa maisha yako, unapona. Hiyo ni hatua ya pili, kwamba neno la Bwana linaponya. Hebu tuangalie kitabu cha Mathayo 8 fungu la 8. Mathayo 8 fungu la 8. Kuna mtu akida moja alikuwa na kijana yake ambaye alikuwa mgonjwa, na alipofika kwa Yesu, Yesu akaona kwamba hata hafai Yesu aende kwa nyumba yake. Alikuwa amesikia mambo ambayo Yesu amekuwa akifanya, akiponya watu wengi, akiponya wagonjwa, wala waone kama kina Bartimayo waweze kuona, wala hawakuwa wanatembea, alinena wana wakatembea. Yesu akasema kwamba ebu kifanyike chochote, na kikafanyika. Ukisoma huyo mtu akasema hivi, Mathayo 8 fungu la 8 anasema hivi. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wako atapona. Sema neno tu na mtumishi wako atapona. Unasikia? Na Yesu pia akasema iwe hivyo, na wakati huo huo hiyo mtoto wa Yesu, mtumishi wake akapona. Kwa hivyo ndugu yangu, acha nikueleze. Neno lina nguvu ya kukuponya. Neno lina nguvu ya kukubadilisha. Kama umekuwa mgonjwa miaka nyingi, neno la Yesu maana aliponya wengi. Wewe si wa kwanza. Ukisoma Yohana 4 fungu la 49 hadi 51. Yohana 4:49 hadi 51 anasema hivi. Yule diwani akamwambia Bwana, ushuke asichakufa mtoto wangu. Fungu la 50. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. 51. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Yesu aliposema tu mtoto wako yu hai, usijali, enda, mtoto wako ako hai. Alipofika nyumbani, alipoambiwa na watumishi wake, ile wakati ambapo akafuata ile wakati ambapo Yesu alisema, wakati huo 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 yule mtoto akawa hai. Kwa hivyo neno la Bwana linaponya. Lilimponya mtumishi wa akida, akamponya mtoto wa yule. Ndugu zangu, wacha niwaambie, neno la Bwana litatuponya. Neno la Bwana litakubadilisha. Neno la Bwana linafanya mambo makubwa la kubadilisha ugonjwa ulio nao uwe na afya nzuri. Luka 7 fungu la 7 anasema hivi. Kwa hiyo nilijiona Sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Sema neno tu. Neno peke yake likisemwa lina uwezo wa kuponya. Unaona, hata kuna waganga ambao wana nguvu. Hata hiyo neno ambao unaweza sema kwa maisha yako. Kama wewe ni mgonjwa unasema nimeona hii ugonjwa kweli itaniua. Hiyo semo lako peke yake litakuua. Kwa sababu hata neno lina nguvu ya kuua, neno lina nguvu ya kuponya, neno lina nguvu ya kufanya vibaya. Kama wewe si mtu wa Mungu, ukinena tu yale mambo ambayo si ya Mungu, litakuharibu. That's why wakati mwingine usiruhusu anybody akuombeange. Usiruhusu kila mtu akuombee. Ndio kuna watu kila mtu ati watu wanaponywa hapo, unaenda kwa hujui nguvu za hizo mtu ni nguvu za giza au ni nguvu za nuru. Ni nguvu za Yesu au ni nguvu ya shetani. Nguvu ya Yesu linaponyesha. Lakini nguvu za shetani anaweza sema kwamba nakuponyesha, lakini nguvu zake zinakuponyesha kidogo, lakini mwisho wake inakumaliza. Maana shetani hakuja kuponyesha mtu, alikuja kuua. Kwa hivyo chunguza watu ambao wanasema ati nakuombea, usiombewe na anybody, na kila mtu. Ombewa na watu ambao una uhakika. Hatua ya tatu. Neno la Bwana linabadilisha. Neno la Bwana linabadilisha. Wacha nikueleze ndugu yangu na dada yangu. Wewe mzee, wewe dada huyo, wewe kijana, labda maisha yako yalibadilika. Labda wewe ni mlevi na unaona kabisa hakuna siku ulevi utaondoka. Labda wewe ni mchawi na unaona kwamba hii imeingia katika mwili yako na mizizi yote ya maisha yako. Labda wewe ni mwasherati na chochote ambayo imekufanya kwa siku nyingi. Usijali hiyo. Ninakusihi usikie neno hili kila wakati. Ninakuongelesha, maana unajua hiyo siku lazimishwa. Ninakusihi kwa huruma za Mungu, kwa sababu anakupenda. Yeye ndiye alileta neno akiwa na sababu. Neno la Bwana linabadilisha. Huyu Yesu atakubadilisha. Wacha nikusomee kitabu cha Wafilipi 3 fungu la 20 hadi 21. Wafilipi 3:20-21. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. 21. Atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uwezo ule ambao kwa huu uwezo hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Sisi tunautazamia mbinguni. Tunatazamia Yesu ambaye anaweza badilisha vitu. Kama anaweza badilisha mwili, sema hii mwili hii ataibadilisha. Kama hii mwili wako unatumikia dhambi, Yesu ana uwezo ya kubadilisha umtumikie Yesu. Ndugu yangu na dada, sitaki uweze kusumbuka. Sitaki uweze kuwa na wasiwasi. Yesu wewe mwenyewe anatubadilisha. Atabadilisha maisha yako hiyo. Hata kama una moyo ngumu kabisa ambaye hata hutaki kusikia neno hili, hebu jaribu tu kujilazimisha. Kaa chini tu usikiange kila wakati pole pole. Pole pole. Hebu fungua runinga yako au uende kwa YouTube uangalie mahubiri ya neno la Mungu. Si lazima hiyo ya Pastor Kurgat. Kuna mahubiri wengine ambao unaweza sikia na ikubadilisha. Lakini neno la Bwana linakubadilisha, rafiki yangu. Makusudi ya neno, makusudi ya Yesu ni anabadilisha kanisa. Na kanisa linabadilishwa kwa neno. Usiangalie wakati mwingine niwasaidia pia. Nyinyi wengine ambao mnaona watu wakienda kanisani. Unaweza ona mlevi akienda kanisani, unasema pura hata ni mlevi lakini hao kanisani. Usijali, ujui ile neno itafika wakati gani ambayo inabadilisha huyo mtu. Anaweza enda kanisani hata miaka 3 lakini hajabadilika. Anaweza enda kanisani miaka 5, miaka 10, lakini kuna siku, kuna hiyo neno inapoingia pole pole kila mwaka, kila mwaka. That is why, au hiyo ni sababu mnaona Yesu amegawia. Arudi haraka kwa sababu kuna mtu ambaye anaona huyu mtu anampenda Yesu lakini bado kuna nguvu zinamteka nyara. Lakini itafika siku ambayo atabadilika kabisa. Kwa hivyo neno la Bwana linabadilisha. Ni neno linabadilisha. Maana ni Mungu mwenyewe anazungumza na wewe. Ukikubali tu kusikia neno la Bwana. Ukikubali tu kila wakati kuzungumza hata neno la Bwana, hata kulisoma neno la Bwana.
Soma neno la Bwana, soma Biblia ndugu yangu, maana litakubadilisha siku moja. Huwezi jua ni siku gani ambayo itakubadilisha, lakini endelea tu na usikate tamaa. Hii Biblia hii ukiwa naye kwako, ndugu yangu, ukiwa naye kwako ni baraka kubwa sana. Wewe jaribu kusoma Biblia hii na hiyo utapata baraka kubwa. Hatua ya 4, neno la Mungu linaleta toba. Neno la Bwana linaleta, ukisilizia neno la Bwana, hata kama unaona kwamba hujakubali, itakupeleka upate kutubu. Ukiwa unasikia neno la Bwana, ukiwa utasoma neno la Bwana, kuna wakati ambapo litakubadilisha. Hebu tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 3 fungu la 18 hadi 19, nasema hivi: lakini mambo yale aliyohubiri, hiyo mwenye alihubiri ni nani? Petro. Matendo ya Mitume 3:18 hadi 19, wacha nirudie. Lakini mambo yale aliyoyahubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hayo. 19. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, sipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni sasa mrejee. Ile neno ambayo ilihubiriwa tangu manabii. Petro alikuwa anahubiri baada ya wao kupokea Roho Mtakatifu katika wakati wa Pentecost. Lakini aliposema haya akasema kwamba yale maana ambayo yalihubiriwa tangu zamani yametimia sasa. Na kwa sababu watu walihubiriwa, Petro akaona kwamba wamehitaji kitu. Lakini walisema tufanye nini? Petro akauliza, akawaambia, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, sipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Neno la Bwana lilipofikia wale watu ambao hawajaokoka, wale ambao hawajatubu, liliwabadilisha, liliwapa watake toba. Kwa hivyo usiambie tu mtu tubu. Atatubu nini na neno la Bwana alijakuja kwa maisha yake? Ukiangalia Matendo ya Mitume 2 fungu la 37 na 38. Hebu sikia hapo. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Waliposikia haya wakachomwa mioyo. Waliposikia neno wakachomwa moyo. Wakati mwingine umesikia neno limehubiriwa kila wakati na ukashangaa hii imekuchoma ni kitu gani? Ikukuchoma moyo ndugu, tubu ili uweze kubatizwa. Lakini kama umebatizwa, tubu pia ili Roho ya Mungu iweze kukubatiza upya tena. Ubatizwe upya na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ndugu zangu, maneno haya ni mazuri. Kwa hivyo ndugu zangu, neno la Bwana litakupeleka kwa toba. Hatua ya tano. Hatua ya tano rafiki. Neno la Mungu linaleta faraja na tumaini. Nguvu ya neno linakuletea kwa toba. Nguvu ya neno linakubadilisha. Nguvu ya neno linakuponya. Nguvu ya neno lina uhakika. Nguvu ya neno sasa, nguvu la neno la Mungu linaleta faraja na tumaini. Utapata faraja na tumaini rafiki. Zaburi 119 fungu la 50 inasema hivi. Zaburi 119 fungu la 50. Hii ndiyo faraja yangu katika taabu yangu, ya kwamba ahadi yako imeniuisha. Kama una shida yoyote, kama una shida katika afya yako, kama una shida katika kila chochote katika maisha yako, neno la Bwana litakupatia faraja. Hata wale ambao wamefiwa, neno la Bwana linawapatia faraja. Hata wajane ambao wanaishi peke yao, neno la Bwana litakupatia faraja. Hata kama wewe ni mke hujaolewa na hujapata mume, unakaa, neno la Bwana litakupatia faraja.
Labda umesumbuliwa kwa nyumba yako na umetoroka, wamekufukuza au umeenda peke yako. Soma neno la Bwana, litakufariji. Linakufariji kwamba usiogope, mimi niko pamoja na wewe. Mungu hakuachi. Usifikiri ukiteseka hivi Mungu wa mbinguni haoni. Hata kuacha dada, hata kuacha ndugu. Labda kuna yule kijana amekuacha msichana yule hujaolewa, lakini ikafika wakati ambapo amekutupa katikati ya wakati, na wewe kweli unaita la, Mungu ako na wewe na anajua utapata mume mzuri siku zijazo. Usijali. Na wewe mke utapata mume mzuri siku zijazo. Na wewe mke labda umeachwa. Nilikuwa naona kijana mwingine aliruka akakasirika akasema nimeachwa. Alikuwa amempenda yule msichana kabisa, lakini siku moja msichana akamweleza, no, hatuko na wewe, sina haja na wewe. Hata unaona mwingine anaanza kuwa nyamnyama, anarudi nyuma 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 nyuma, na kweli umeahidi. Na wewe wenyewe wasichana kweli mna nini? Umempenda mtu na wakati mwingine unaenda unabadilika na huyo mtu amekupenda sana. Unaona hiyo mambo? Lakini hebu sikia. Hebu sikia. Ikiwa inakaa namna hiyo, itafika siku utapata mke. Wewe kijana usijinyonge, usijiue. Kuna vijana wengine wanasema kwamba heri ni muue. Ukiua ni hasara, maana utafufuliwa uhukumiwe. Usiue. Akikuacha Mungu anajua labda hata Mungu kaa vizuri na huyo. Akikuacha kuna sababu ambao amekuacha. Sema ni mapenzi ya Mungu. Anything ambayo inafanyika ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Mungu mwenyewe anaelewa. Ngoja nisome ya Zaburi 100, Zaburi 119 fungu la nimesoma hii ya faraja. Urudie hiyo. Na wewe unasomea vijana. Hii ndiyo faraja yangu katika taabu yangu, ya kwamba ahadi yako imeniuisha. Usijali. Anakufariji hata ukiwachwa na mke. Enda soma Biblia. Akikuacha, hebu soma Biblia. Na ukiomba Mungu, kana kama ni yako atarudi, na kama si yako ataenda kabisa. Lakini ukijilazimishia ndio utaumia. Warumi 15 fungu la 4. Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Tukipata faraja ya andiko tutapata tumaini. Kwa hivyo usifikiri kwamba labda mwaka hii mahindi yote ilichomeka, ukafikiri uchumi imeanguka, ukaona nyumba imechomeka, vitu yote ikakwisha. Mambo makubwa yako mbele. Labda gari yako ulikuwa na gari ikapata accident au utembei naye. Sasa huna gari nyingine. Mungu amekubakisha kwa kusudi. Anza maisha mengine. Anakupatia faraja. Neno la Bwana linaleta faraja na tumaini. Kwa hivyo ndugu zangu, usipendi uweze kukata tamaa. Usikate tamaa kwa mambo kama haya. Hatua ya sita, neno la Bwana linafanya uamsho. Kama wewe ulikuwa Mkristo na ulikuwa umerudi nyuma, au ukitaka kila wakati uinuliwe kutoka hatua nyingine ya kiroho hadi hatua nyingine ya kiroho, tafadhali hebu lisome neno la Bwana. Lisikilize sana kipindi hiki cha Tusome Biblia. Unaona mimi nakupatia topics tofauti tofauti kila wakati. Ninakupatia mambo mengi ambayo litakusaidia ili upate uamsho. Zaburi 119 fungu la 25. Nafsi yangu imeambatana na mavumbi, uniuishe sawasawa na neno lako. Hey! Uniuishe sawasawa na neno lako. Neno la Mungu linauisha, linakuamsha, inaleta mwamuko wa kiroho. Na wacha niwaambie, kwa miaka nyingi, in all generations ambao mwamuko wa kiroho iliamuka katika mataifa ya zamani, hata katika wakati wa Israeli na wakati wa zama za giza au the Middle Ages, wakati wa kina Martin Luther, wakati wa kina Wycliffe, mwamuko ilipoamuka, Mungu akaamusha nchi hiyo katika reformations. Uamuko ilipokuja nchi ambao kulikuwa mvua ilikuwa imepotea, Mungu alikuwa analeta mvua. Uamsho wa kiroho ikiingia katika maisha yako, mwamuko wa kifedha itakuja hata kwa maisha yako.
Mwamuko wa mambo mengi. Mungu atakuamsha peke yake. Mimi sikwambii uniletee pesa. Mimi si pastor ambaye nakwambia kwamba ati alafu lengo langu ni mwamuko wa kiroho, na Mungu mwenyewe atakupatia pesa. Atatengeneza maisha yako. Let me tell you my friends. Yesu huyu amekupenda, umeokolewa na yeye ni mfalme, na ukifanya kazi yoyote utaweza kubarikiwa. Na Mungu anataka wewe mwenyewe ubarikiwe, ukae vizuri, watoto wako wasome vizuri. Ye. Mimi sikuambia kwamba ati unafanya Mungu amepanga mpango wako. Nasema kwamba usisupport kipindi hiki. Ukipenda kusupport kipindi ni wewe peke yako, utaona namba hapo na useme kwamba hii kipindi nimeipenda, nataka ni support kwa sababu ya mambo mengi, matayarisho na kila kitu. Hiyo ni kwa moyo wako. Lakini Mungu anakubariki ukisupport hata usipo support, lakini kama umependa Mungu kwa moyo wako. Inahitaji mabadiliko. Mimi sihitaji, Mungu anahitaji mabadiliko. Hataki vitu vyako. Anataka moyo wako ubadilike, umpende Yesu. Anataka uamsho kwa maisha yako. Ukiamuka umpende Yesu kwa moyo wako wote. Wacha nisome Zaburi 119 fungu la 154, nasema hivi: unitetee na kunikomboa, uniuishe sawasawa na ahadi yako. Yeye ana ahadi kwamba atakuamsha. Yeye atakuamsha. Kitabu cha Hosea 14 fungu la 7, na wao wakao chini ya uvuli wake watarejea, watafufuka kama ngano na kuchanua maua kama mzabibu. Harufu yake itakuwa kama harufu ya divai ya Lebanoni. Wewe utafufuka kama mzabibu, utafufuka kiroho. Kama ulikuwa upendi Mungu, utashangaa unapenda Mungu. Kama ulikuwa upendi kusoma maandiko matakatifu, utasoma. Na usilazimishe sana, lakini sikia neno hili la Mungu. Ndio utakuwa ukienda kanisani kwa furaha. Hatua ya 7. Neno la Bwana linaleta matengenezo. Matengenezo inatakikana sana. Kuna mambo ambayo katika dunia hii yanataka kufanya matengenezo. Kwanza kwa Wakristo wengi sana, wacha niwaambie Wakristo wenzangu. Nina Wakristo katika kanisa ambao mimi ni pastor yenu. Na hata kuna wengine mbali mbali. Lakini wacha niwaambie, wakati wa Nehemia Wakristo wengi walikuwa wamerudi nyuma. Na matengenezo makubwa chenye kinaharibu matengenezo ni watu walisahau sabato ya Bwana. Hawakuwa naenda katika kanisani siku ya sabato. Watu walikuwa wamefanya kazi siku ya sabato, kuuza vitu, kufanya nini. Lakini Nehemia akaanza kufanya matengenezo. Nikusoma kitabu cha Nehemia 13 fungu la 15 hadi 22, sema hivi: siku hizo naliona katika Yuda watu wengine waliokanyaga mashindikizo ya mvinyo siku ya Sabato, na wengine waliochukua miganda na kuwapikia punda zao, tena mvinyo na zabibu na tini na namna zote za mizigo walioleta Yerusalemu siku ya Sabato. Nami nikashuhudia juu yao siku ile waliouza vyakula. Fungu la 16. Tena wakakaa humo watu wa Tiro walioleta samaki na biashara za kila namna, wakawazuia wana wa Yuda siku ya Sabato na mumo humo Yerusalemu. Fungu la 17. Ndipo nikagombana na wakuu wa Yuda, nikawaambia, ni nini neno baya gani hilo ili mnalofanya nyinyi na kuinajisi siku ya Sabato? Fungu la 18. Je, sio hivyo walivyofanya baba zenu na Mungu wetu? Je, hakuyaleta mabaya haya yote juu yetu na juu ya mji huo? Nanyi hata hivyo mwazidi kuleta ghadhabu juu ya Israeli kwa kuinajisi Sabato. Fungu la 19. Ikawa malango ya Yerusalemu yalipoanza kuwa na giza kabla ya Sabato, naliamuru milango ifungwe, nikaamuru isifunguliwe hata Sabato ishe. Na baadhi ya watumishi wangu nikawaweka juu ya malango, ili usiingizwe mizigo wowote siku ya Sabato. Fungu la 20. Basi wenye biashara na wachuuzi wa bidhaa za kila namna wakalala nje ya Yerusalemu mara mbili tatu. 21.
Ndipo nikawashuhudia nikawaambia, mbona mwalala mbele ya ukuta? Mkitenda hivi tena nitawakamata. Tangu wakati ule hawakuja tena siku ya Sabato. 22. Kisha nikawaamuru Walawi wajitakase nao waje kuyalinda malango ili kuitakasa siku ya Sabato. Unikumbuke haya nayo, ee Mungu wangu, ukaniachilie sawasawa na wingi wa rehema zako. Unasikia vile Nehemia alifanya matengenezo, maana watu walikuwa wamevunja siku ya Sabato. Ndugu yangu, siku ya Sabato ni siku ya Bwana. Bwana Mungu anasema hivi, tuweze kufanya matengenezo. Neno la Bwana litafanya matengenezo yote ya kila neno tutakaposikia kila siku. Nani anasema kwamba Mungu nisaidie sana ili nikubali nguvu ya neno la Bwana? Hebu na tuombe. Baba Mtakatifu, angalia ndugu huyu na dada huyu na mama huyu na kila mmoja, hata watoto hawa, ili waweze kusikia neno lako, ili liweze kufanya mabadiliko katika maisha yako. Tunaomba haya katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Nakukaribisha tena wiki ujao kwa sana wakati kama huu. Unaona namba hiyo, unaweza kunipigia simu kwa hiyo namba ambayo umeona ya Airtel na Safaricom. Na tukutane tena wiki ujao kwa sana wakati kama huu, ndugu na dada, kwa jina la Yesu. Amen.
Taifa lile pia na bendera yake. Vivyo hivyo atahukumiwa mtu ajifanyaye mjanja kwa kusema siku ni siku ya saba siyo bora sana. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu wake. Kwa nini nijifanye